Nishukuru pia uongozi wa mkoa wa Tabora na hasa mkuu wetu wa mkoa Batilda na kamati yake yote ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri sana ambao wanaifanya kwenye zao la tumbaku. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba kila siku kila mara mnapishana nao wanakuja huko kwenye maeneo yetu, si ndio jamani? Na sasa wanachunguza au wako kufuatilia swala la malipo ya wakulima. Na tumepata taarifa vizuri sana kupitia vyombo vya habari, na kwa kweli niwashukuru sana wanahabari kwamba kuna baadhi ya vyama wakulima wanakwepesha malipo, wale viongozi wanakwepesha malipo yao. Kwa kweli kama bodi ya tumbaku nasema kwamba tuko nyuma ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati yake yote, na tunampa moyo aongeze kasi, aongeze ukali katika kuhakikisha kwamba haki ya wakulima inapatikana. Na ninaomba nitumie fursa hii pia. Saizi wakulima mmeanza kuchukua mikopo benki, si ndio? Wale viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika ambao wanapeleka majina feki kuomba mikopo, majina ambayo yanaombewa mkopo alafu hakuna mkulima anayekuja kuuza tumbaku. Siku ya mwisho fedha inaonekana ilienda ya mkopo, mkulima alipewa, lakini tumbaku yake haipo. Hao vyama au viongozi wachache wanaofanya hayo matendo, tunawatangazia vita kubwa sana. Waache. Na kama kuna viongozi wengine labda kutoka kwenye serikali au kutoka kwenye mabenki au kutoka kwenye vyama vikuu vya ushirika wanashirikiana na hawa watu waovu, watu ambao wanarudisha nyuma jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hawa hatuwezi kuwafumbia macho. Sawa jamani? Kwa hiyo ujumbe huu uende, majina ambayo yanaenda kukopewa fedha kwa ajili ya kilimo cha msimu huu yawe ni majina ya wakulima halali, na sisi tutayachunguza, tukibaini hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo naomba hili ambalo mkoa unafanya na hili ambalo nimeeleza kwa ajili ya mwakani sasa, watu walichukulie kwa umakini wake.
Kwa kweli, kwanza hali ya wakulima ukiwakuta walioko kijijini waliokutana na hali hiyo, wana hali ngumu sana, tena ngumu. Hasa hawa viongozi kwa kweli wangeonyesha mfano kwamba hawa viongozi hawataki kwa namna gani. Adhabu zinazotakiwa kuwapata ni zile ambazo hata wale viongozi wengine wajifunze. Nikiwa mimi mwenyewe kiongozi huko niliko, lakini nione mfano kwa wenzangu ili nijifunze, niogope kufanya yale wanayofanya wenyewe. Kwa natakia jeshi la polisi wafanye kazi yao kwa weledi na kwa kufuata sheria za nchi inavyotakiwa na wawajibishwe inavyotakiwa wale watu.
Mimi wito wangu yenyewe jeshi la polisi nafikiri lifuatilie tu ili iweze kubaini, ili wakulima waweze kupata haki yao, kwa sababu wanatumia gharama, wanatumia nguvu. Leo hii anakuja mtu sitofahamu, anashindwa mtu kumlipa malipo yake. Kwa kweli ni kiasi kubwa, kwa sababu kule tunaishi na vijana, tunaweza kutafuta vijana wa kusaidia kazi ya tumbaku. Leo hii umemtoa kwao, inakuja kufikia kwenye malipo asipate chochote kitu cha kwake. Kwa kweli inaumiza sana. Pia na yeye mwenyewe mhusika kama anakuwa tajiri, anatumia gharama kubwa kuandaa msimu, kama watu wenyewe yazungumza, leo hii anakuja kuishia patupu. Kwa kweli inakuwa ni shida.
Watu kama hawa taarifa zao ziwe wazi. Yaani wanapokuwa wamekamatwa, si taarifa tunazipata, bado pia wanapokuwa hukumu zao zinapotoka tupate taarifa za moja kwa moja kama wanapokuwa wamekamatwa. Maana taarifa nyingi za kwa zinatoka, wakikamatwa zinatoka, lakini hukumu zao zinaishia njiani. Hatuelewi, yani wananchi hatuelewi kinatokea nini, basi tunaona uraiani maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini tulikuwa tunaomba jeshi la polisi hukumu zao tuzielewe kama inawezekana, ili na sisi tuone tujifunze kutokana na hukumu zao zilizotoka kwa wale watu. Hii itaondoa ile sintofahamu kwamba watu wamekamatwa na je hukumu yao ni nini. Wanaweza kwa kama kumbe wanaweza kuchukulia, wananchi wanachukulia kwamba hata nikikamatwa atanipeleka wapi? Wanafanya tu vitu vyao, lakini hukumu ikitoka ina maana hata yule aliyesikia kwamba hukumu imetoka ya aina hii atajifunza, ataogopa kwamba kumbe wanahukumiwa.